Tanzania imesema itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya nishati, hasa katika mafuta na gesi, ili kuwezesha nishati hizo kupatikana kwa gharama nafuu hapo baadaye. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akifungua mkutano wa 4 wa wadau wa nishati amesema kwa sasa serikali inaendelea kuboresha sera, kanuni na sheria zinazolinda sekta ya nishati ili kuruhusu uwekezaji katika nishati hiyo kusaidia kushusha gharama za nishati ikiwemo umeme, mafuta na gesi.
Na leo tumepata bahati, tuna wageni wengi wakiwemo mawaziri wa nishati katika nchi mbalimbali, lakini pia mabalozi wa nchi ambazo zinataka kuja kupata fursa hapa nchini na wageni kadhaa ambao ni wadau wa sekta ya nishati. Nimepita kwenye mabanda ya wadau waliojikita kwenye sekta. Tumeona makampuni ya uchimbaji wa gesi na mafuta, tumeona makampuni yanayotumia nguvu za sola, tumeona makampuni ambayo yako tayari kuwekeza kwenye upepo kupata umeme na sekta mbalimbali. Lakini tumeona pia wajasiriamali ambao wanajihusisha katika kusupply mitambo, kusimamia mifumo yote ambayo inaweza kusaidia kuwekeza. Na kongamano hili Tanzania linaratibiwa na wizara zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yote iko hapa. Kwa hiyo watakapokuwa najua fursa ni pande zote za muungano. Tunatarajia baada ya kikao hiki tutakuwa na jambo ambalo litatuletea manufaa wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania mjue kwamba tuna shughuli hii muhimu iliyoko hapa, tuna maonyesho, wanaalikwa kuja kuona maonyesho, kukutana wadau, kupata maelezo ili pia tuwe na uelewa mzuri kwenye sekta hii. Jitihada zetu za wizara, jitihada zetu za serikali kwa maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaamini sekta hii itaenda kwa kasi katika kipindi kifupi sana na matatizo tulionayo yatakwisha kwa kiasi kikubwa. Umeme tulionao utaimarika na utaongezeka, tena utakuwa gharama nafuu, na ndio kwa sababu serikali sasa tunapeleka mpaka vijijini. Tuna uhakika wa kupeleka umeme vijijini, na tumeendelea kuhamasisha Watanzania kila mmoja kwenye nyumba yake aweke umeme. Hatuna shida umeme kwa sasa, kwa sababu taratibu zetu na wadau wetu wanaofanya kazi na sisi wanaendelea. Lakini pia kwenye sekta ya mafuta mmeona tuna mradi mkubwa kutoka Uganda kuja Tanzania. Mradi ule unaendelea vizuri na kampuni ambayo inashiriki kamilifu ya Total imejipanga vizuri kwa serikali zetu mbili za Uganda na Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwenye sekta hiyo. Lakini tunataka tuimarishe pia sekta za mafuta na mabomba kama vile kutoka hapa mpaka Zambia. Lakini pia tukataka tukatize nchi yetu twende Rwanda, Burundi na Kongo. Uwezekano huo tunao. Miradi kama LNG ambao umeshasainiwa kwa mara ya kwanza na mjadala unaendelea. Watasaini tena mwezi wa 12 mjadala uweze kwa ili waanze kazi mara moja. Tuna matumaini makubwa sana. Sasa tumeona spidi ya majadiliano kati ya serikali ya Tanzania kupitia wizara yetu na wadau ambao wanawekeza kupitia makampuni kama Equinor na wengine ambao wako kwenye ile consortium yao. Tunatarajia mradi huo utaanza na taifa litanufaika. Kwa matarajio yetu ni kunufaika sana kupata mapato makubwa kupitia mafuta na gesi. Haya maeneo ambayo sisi tunatarajiwa kuongeza kukuza uchumi wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande pamoja na Abdullah Samad wamesema kutokana na mkutano huo unaohusisha makampuni zaidi ya 999 kutoka ndani na nje ya Afrika utasaidia kukuza sekta ya nishati ambayo kwa sasa imekuwa ikihitajika kutokana na mapinduzi ya viwanda, huku wakibainisha kuwa baadhi ya maeneo ambayo tayari wabia wamejitokeza kuja kuwekeza.
Kongamano hili linatoa fursa kuleta wabia wa sekta ya nishati kwa maana ya wawekezaji, sisi makampuni ya utility ya umeme ya kwenye nchi, ili kujadiliana na kukubaliana makubaliano mbalimbali ya kuendeleza sekta ya nishati. Kwa mfano, kwenye banda letu leo utaona tuko sisi, lakini pia kuna Masdar. Masdar hii ni kampuni ya Falme za Kiarabu, United Arab Emirates, ambayo kama mtakumbuka Mheshimiwa Rais tulikwenda kwenye kongamano kule la kutafuta wawekezaji. Tukasaini memorandum of understanding na hawa wenzetu wa Masdar. Wao wamebobea katika nishati jadidifu, kuzalisha umeme kwa kutumia jua na upepo. Sasa sisi tuko kwenye equator, tumebarikiwa jua. Kwa hiyo sasa hatua ya pili sasa ni kuingia makubaliano nao Katika sasa uendelezaji wa hiyo miradi. Kwa mfano kuna maeneo yako Dodoma huko, yako Singida, kukubaliana sasa ubia jinsi gani tutaendeleza hiyo miradi ili nishati zaidi iongezeke kutoka hapa 1700, ili viwanda vipate nishati na viweze kuwepo, ili watu wapate ajira, ili uchumi na ustawi wa nchi uendelee. Kwa hiyo hiyo ndio formula nzima ya jambo hili.
Mmeona hapa kuna exhibition tutakuwa nazo kwa muda wa siku mbili, lakini tumehakikisha kila aliyewekeza Tanzania, kwa maana wale wenye miradi yote wana exhibit hapa, lakini wanakuja katika panelist discussion ambazo Watanzania wanataka kujua fursa ziko wapi, tunamwanza nani na nini mnataka kufanya. Lakini kikubwa zaidi Watanzania wanataka kujua hili kongamano likimalizika litamsaidia vipi Mtanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo miradi inakuja kufunguka. Tumemsikia leo pale Al-Suwaidi akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wanakuja na kiwanda chengine kuwekeza hapa. Tumemsikia hao wenye kusindika mradi wa LNG dola bilioni 30 na wako tayari kumaliza mazungumzo mwezi wa Disemba. Kwa maana ikimalizika Disemba tunakwenda katika implementation. Sasa wito wangu kwa Watanzania kwamba tusikae tukadanganywa tukaambiwa bado bado, mikataba inamalizika, nchi inakwenda kuingia katika hatua kubwa sana ambayo duniani kutokana na hili wimbi nilolisema, hakuna nishati, hakuna umeme huko nchi za Ulaya. Sisi Tanzania tuna fursa kubwa. Miradi yetu sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameifungua nchi, na mmeona ile kufungua kwake hapa hakutumwa mtu leo. Wamekuja wenyewe marais wa mashirika, wamekuja ma CEO wenyewe wa mashirika, lakini wametuma na delegation ambao kuanzia tunasema engineers, ma technical, wale ndo tunawataka ili waweze kuwaambia Watanzania fursa katika ule mnyororo wa thamani ziko wapi.
The price of the fuel has globally gone up. If you see the crude price had reached more than $130 a barrel.
130.
130, and that's now $200 a barrel. The freight cost has also increased as well. So all this thing is leading to not only Tanzania, but globally, fuel price going up. As a result, inflation going up as well. If you look at US, inflation is double digit. If you look at Europe, the inflation is double digit. If those economies are suffering, you can imagine it's a global problem. However, I think Tanzania is doing fantastic in maintaining our prices down. How is that happening? It's happening through government subsidy. Every month, the government is, for the last 3 months, the government is subsidizing 100 billion shillings per month to bring the fuel price down. If you look at the price that was announced yesterday by EWURA, you will see that the price of the diesel would have been 3,700. But with the subsidy, it's come down 3,300. So the government is playing a critical role in ensuring that the cost of fuel is still lower in the country, which helps with inflation and maintaining our cost of commodities lower. Yeah. The second question that my colleagues were asked about the LPG.
LPG, yeah.
And I was saying Oryx is a leading player in the marketing LPG business. We make sure that we not only grow LPG business, we work with the government to make sure that we make our product available across the nation so that people, especially mamas, have a clean fuel at their home, which is safe as well. We don't want people to burn trees and deforestation in Tanzania. We want to make sure there's a clean fuel. We make our product available in the market, but we also subsidize. It's a key thing that we subsidize our cylinders in the market so that people can afford it. We today subsidizing more than 50% of our cylinders available in the market is subsidized, which means it makes it affordable for the people. And once they get into the plane chain, we have a distribution good enough to supply everybody in the country.
Today's exhibition is the fourth Tanzania Energy Congress, which is the largest one in Tanzania in terms of energy and other sectors. And Group 6 International actually is the platinum sponsor for this Congress. Yeah.
And what's your participation in this congress?
Yes, as the platinum sponsor for the Tanzania Energy Congress, Group 6, we are showcasing our products. Group 6 actually is a group of company, and we have Group 6 International as the contractor for civil and building engineering. And we have Tongtan Technology as electrical, telecommunication, and energy sector. And we have Sinotan Industrial Park as the industrialization sector for Tanzania. And we have got, this is the first largest industrial park in Tanzania, have got a total 2,500 acres of land, already started this project, and it's going very fast speed. Upon completion, we will be expecting to employ 100,000 people. And we also have a real estate sector called the Palm Village, which is a mixed-use development, and is already completed, and with shopping mall, residential buildings, office, hotels, etc. We have also a partner from China. It's called the China State Grid. That is the like TANESCO in China, but the world's largest power supply company, and also the world's second largest in terms of all companies in terms of sizes.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia afya njema kufika kushiriki kwenye hiyo tukio.
Na vifaa vya kukagua watu kwa ajili ya ukaguzi.
Ndio.
Ni vifaa vipi na vipi ambavyo mnavyo kwenye kampuni yenu?
Tuna products nyingi sana ya ukaguzi. Mojawapo ni hiyo kifaa ambacho kinaweza kikatumia kufanya inspection ya engine, mfano engine ya ndege ya ATC for example. Wajua kwa kawaida kwa mtu kwa mfano kama akitaka kufanya inspection na akitaka kufanya diagnostics ya engine nachukua kama siku kama 40. Umeona bwana? Lakini sasa na hiyo teknolojia ambayo tunayo siku hizi unaweza tukafanya ndani ya siku moja kwa kutumia hiyo mashine. Kwa hiyo kwa kweli kwanza kabisa yani inatusaidia sana sisi ili tuweze kufanya kazi vizuri na kwa ufanisi zaidi.
Kwa hiyo hii inaweza kukagua engine kwa siku moja.
Kwa siku moja ndio.
Na hapo awali ilikuwa inatumia siku 40.
Siku 40. Ndio.
Kuna network kubwa inapatikana hapa. Tumeona makampuni mengi zaidi ya nishati kutoka katika mataifa mbalimbali, mataifa ya Ulaya, mataifa ya Asia, mataifa ya hapa bara la Afrika, kuja kukusanyika pamoja, kuchukua mawazo yetu pamoja na kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kuiboresha sekta ya nishati katika bara ya Afrika. Kwanza nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Waziri January Makamba pamoja na timu yake yote na watu wote ambao wameanzisha hii conference. Unajua kikubwa zaidi ambacho kinapatikana katika mkutano huu ni fursa zinazokuja au zinazotokana na mkutano huu katika sekta nzima ya nishati. Fursa namba moja au fursa ya kwanza ambayo inapatikana ni kuangalia namna gani ambavyo tutakuwa stakeholder ama tutashare pamoja katika kuhakikisha kwamba fursa zinazopatikana katika sekta ya gesi tunashiriki pamoja, sekta ya umeme tunashiriki pamoja, Watanzania wakaanzisha makampuni ambayo yanajihusisha na masuala mazima ya kutatua changamoto nyingi zilizokuwa kwenye sekta ya umeme, sekta ya maji. Lakini sio hizo tu, tumeona kuna bomba la mafuta ambalo linatoka Uganda, linatoka Uganda kuja hapa Tanzania kupitia kule Tanga. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za ajira, kuna fursa nyingi zinatokana pale. Lakini tunaona pia mradi mkubwa wa umeme unaojengwa kule Rufiji Hydroelectric au Mwalimu Nyerere Hydroelectric, ya kutengeneza zaidi ya megawatt 2000 za umeme. Kwa hiyo kule pia kuna fursa nyingi zinapatikana. Kunaweza tukaanzisha kampuni za subcontractor katika maeneo mbalimbali, labda unaweza kuwa subcontractor kwenye ujenzi au kitu gani. Kwa hiyo na fursa ziko bado zinaendelea na tumeiona Wizara ya Nishati kwa miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo, Tanzania inakwenda kuwa na fursa nyingi kutokana na kuzalisha umeme wa vyanzo mbalimbali. Unajua nchi inakuwa bora pale ambapo tutakuwa tuna vyanzo vingi vya umeme. Tusitegemee tu umeme wa maji. Sasa tunaenda kuangalia umeme wa joto la ardhi, mlimsikia waziri. Tunaenda kuangalia umeme wa jua, mlisikia waziri akizungumza. Kwa hiyo fursa zote hizo zinaenda kutokea kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi na encourage makampuni madogo ya kati na makubwa kuendelea sana kuamini nchi yetu ya Tanzania na kumwamini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka mazingira bora na ana nia njema sana katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na nishati ya kutosha.